Tokeza wimbi hilo la ulawiti kwa watoto wadogo, hasa wale watoto wa darasa la kwanza, la pili, aidha wenyewe kwa wenyewe au kuna watu wengine ambao ni majitu mazima, wakubwa wanene kama mimi, wanafanya vitu vya aibu na vya kutisha. Ninawaahidi kwamba sitakubali. Nikija kukufumania umefanya vitendo vya kikatili kwa mtoto mdogo, utalijua jiji.
Kuna mtoto anafanyiwa ukatili wa kijinsia, kuna mtoto mwenye ulemavu amefungiwa ndani ananyanyasika. Toa taarifa ili mtoto huyu aweze kusaidiwa, aweze kwenda shule.
Sababu zinazosababisha watoto wetu wanabeba mimba, wanapata mimba za utotoni, sababu huwa ni zipi?
Kutoka sokoni usiku, kunyanyaswa na wanaume, ukifika njiani wanaweza kukuvamia na kukufanyia kitu kibaya.
Safi sana.
Zipo sababu mbalimbali ambazo huwa zinapelekea mimba za utotoni. Moja kabisa tunasema ni ukosefu wa malezi.
Sababu nyingine ni vikundi. Vikundi vinaweza kupelekea watoto ambao wana tabia nzuri wakajikuta wapo kwenye wimbi kubwa la kushawishika kulingana na vikundi vibaya.
Nini kifanyike? Ni elimu itolewe kwa wanajamii wote ili waweze kupinga huo ukatili wa kijinsia.
Lakini kitu kingine, lazima kila mzazi achukue jukumu la kuwa na vikao mbalimbali vya watoto wake. Usikae mwaka mzima, mwezi, tunapita miaka 6 hujaweza kukaa hata na kijana wako labda wa kike au wa kiume kumpa hata elimu. Kwa hiyo mzazi unapokuwa karibu na watoto wako, kwa mfano mzazi wa kike unaweza kuwa karibu na watoto wako wa kike, unawapa hata muda wa wenyewe kujieleza, kwenda faragha na kuongea. Kwa hiyo kila mzazi lazima awe na muda wa kuongea na familia yake, kwa kila, hata utenge hata kwa kila mwezi mara moja moja. Hiyo itatusaidia.
Kabla mtoto wa kike anakaa nyumbani na mama yake, anamuonyesha jinsi ya kupika, jinsi kufanya nini. Sasa hivi mtu anapoenda kuchumbia, unashtukia ameshaondoka, hamwagi hata mama yake. Natakiwa kufanyika, sisi wazazi tuwafundishe watoto wetu wa kike.